Nitakupiga nikuue. Nakwambia wewe unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nitakuua wewe. Mbwa mkubwa.
Watu wangu wa Simba. Watu wangu wa Simba woyo. Watu wangu wa Simba woyo.
Watu wa Yanga!
Naona baada ya hapo naomba
Nataka zawadi ya
zawadi zao
Beka beka.
zake zimefika. Wakati tunaendelea zawadi zake zije kabidhi mikataba rasmi, tupate picha upande mmoja mmoja.
Toa mkono, ngoja ngoja. Toa mkono bwana.
Wewe unapiga picha wewe mwanangu, unapiga picha huku nyuma tu tuna shoot sasa tuko chini. Asimame pembeni bwana apate picha huku.
Ndio wanatengana Mungu wao.
Safi wasafi ndio wanafanya kazi yao au? Ndio tunafanya kazi yao pia. Tunafanya kazi yao pia au? Asimame pembeni apige, wana anashindwa.
Wale wanakuharibia picha huko.
Wote mafotografa mzee, sio yeye tu.
Ndugu yangu wa karibu Diamond Platnumz.
Mimi
Oye!
tulia tulia.
Nenda kwa
Najua unanifahamu mimi, roho mbaya nilokuwa nayo unanijua, sipendi maendeleo yako unanijua, na nimekuja hapa kuhamasisha Watanzania ulimwenguni na nje ya Tanzania tuje tukufilisi. Shida yangu tukufilisi, na namna moja ya kufilisi ni kushiriki Wasafi Bet. Mimi nitaongoza jitihada. Nikitoka hapa, watu wangu wa Simba tunashika njia hii. Watu wangu wa Simba nikitoka hapa sipandi gari. Jua kwenye nimedhamiria. Watu wangu wa Simba njia yetu hii tunajua tunakwenda wapi. Tumeelewana watu wangu wa Simba? Acheni mambo ya matumbo, mtu tumbo. Ainue mkono juu kama tai za aseme Yanga au sijui nini. Ngoja tulia wewe.
Piga tena, wewe unajua. Sehemu. Hii press sio ya Kirandage. Watu wangu wa Yanga. Mimi kwa sababu Yanga unajua sisi ni watu wa fedha nyingi, au sio bwana?
Inua mkono juu hivi.
Sisi tutakachokifanya tutaondoka na V8 tunaisukuma mpaka uwanjani Kirumba, au sio? Tuhakikishe 100% ya watu walifika uwanjani wanabeti kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, au sio? Ndugu wangu Diamond, nashukuru sana kwa leo hii kunipa mkataba wa Wasafi Bet. Muda mwingi nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mengine, ni kwa roho inaniuma sana, au sio bwana? Lakini leo kwa mara ya kwanza nimesaini mkataba na Wasafi Bet kama ambassador. Mimi ndio general ambassador. Hawa wote mabalozi wengine ni wadogo zangu. Mimi ndio chawa Pro Max. Mlisema nataka niache uchawa. Siwezi kuacha uchawa kamwe. Mimi ni chawa wa Diamond mpaka kufa. Biashara imekwisha. Huyu MWIJAKU tumemwita hapa kwa sababu ya njaa zake, amekuja, tushamsainisha mkataba, rudi kwa Kirandage. Sisi tutaendelea na maisha mengine. Diamond, kuna chochote unataka kuongea baba yangu mzazi? Huyu ni baba yangu mzazi, sio boss. Tulia.
Huyo ndo muha kilelele huyo.
Mmeamini kama tuna mwewe? Mnaamini kama tuna mwewe? Ngoja nikwambie. Katika watu ambao waliomsaidia kutoka kule kwenye njaa. Kutoka kule kwenye njaa. Niliandika message moja ndefu. Nikaambia haraka mpeni nafasi huyu aje huku. Njaa imepungua na kitambi kinaongezeka. Acha, tulia tulia tulia. Tulia kama ulivyo. Wewe ndio umeingia na unajua namna, unajua odds za Wasafi Bet, unazijua? Unazijua odds za leo unazijua. Sasa kule jamani, Wasafi Bet ndio beti ambao odds zake zina utofauti na beti nyingine zote. Zote. Huku ni hivi. Huku ni tunyoshe mkono tu. Ngoja kwanza. Watu wangu wa Simba. Twende hivi. Huku ni hivi. Huku ni moto, huku ni moto. Mwacha ongee, mwacha ongee. Kaa chini, kaa chini.
Nishajua kuzuia.
Ongea.
Ananizuia.
Mwacha ongee.
Mpe Diamond.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Ni majinga haya.
Kaa chini, kaa chini, mbona unaongea hivi? Hamna kumpa.
Aliniambia nataka kumuomba radhi Diamond mbele ya waandishi wa habari. Kuna tatizo moja. Simama. Naomba jezi aliyovaa aigeuze. Naomba jezi uliyovaa igeuze. Usije na hiyo jezi imeandikwa hapo mbele hivyo. Samahani. Eti baba, usije na hiyo jezi imeandikwa hivyo. Hapa ni Wasafi Bet. Naomba ugeuze hiyo jezi yako au uvue au fanyaje?
Mpe t-shirt nyingine Wasafi.
Au mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mpeni pullover ya Wasafi Bet.
Kali.
Mimi naambieni kitu kimoja. Diamond ni wa kwetu wote.
Fanya jambo la maana.
Huko kurukaruka kwa marage ndivyo inavyoivaga hivyo. Sawa? Kwa marage akiiva atatulia chini, au sio? So it's okay. It's okay. Au sio bana? All in all, tunaweza tukaendelea na challenge nyingine Diamond wakati hizi baba anabadilisha nguo kwa sababu alikuwa amevaa brand nyingine tofauti.
Siombe hata koti tu.
So yes.
Hapo bwana wamekuwa wanabishana sana, lakini kama unavyojua Wasafi Bet ipo katika kufanya fursa. Kumwambia pengine watu wanabishana, huyu timu hii timu hii, pengine hata danadana kupiga wajui. Sio kweli jamani? Sasa kwa kuongea kila mtu anaongea sawa. Kwa sababu tunabishana kwenye sekta ya kubeti kwenye mpira, wapige danadana. Kama mtu ataweza kupiga, basi kubeti tu hata milioni 10 ondoke nayo.
Namuua.
Hata 10.
Milioni 10 ana shida. Lete mpira. Aanze huyu.
Mpira unaangaliwa,
Nasikia watu anza wewe.
mpira unaangaliwa, mpira uko hapa, mpira uko hapa.
Aliwahi kucheza mpira. Yule alikuwa kucheza mpira.
Sio nahesabiwa tu. Mpe bwana kwanza ile kidogo kwanza. Okay, nafasi kidogo kwanza.
Salimwe. Mdogo wake anampanda chongo.
Waleta milioni 10.
Daladala
Milioni 10 milioni inashindaniwa kutoka Wasafi Bet.
MWIJAKU, njooni kwa huku hivi.
Sisi tunajua msenge ana hela. Msenge ana hela.
MWIJAKU.
Sisi tunajua sijui miaka mingapi kuna unajisopea.
Okay, tunaomba tuanze rasmi, tunaanza rasmi. Jamaa, tunahesabu kwa pamoja. Tuhesabu kwa pamoja. Hapa kidogo watu waone, sasa kidogo hapa. Hapa tu, au sogea kwa hapa. Kwa huku, mja kwa huko naomba huko.
Aje kwa huku hivi.
Mja kusogea kwa huko aone. Sogea. Sogea kuje.